Habari wapendwa wangu na karibu sana. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza sabuni ya kipande ambayo inaweza kuwa ni ya kuogea, inaweza kuwa ni ya kufulia, inaweza kuwa ni ya uso. Vyovyote vile unavyoweza kuitengeneza, lakini basic formula ni kama hii ninayoionyesha leo. Hapo niliposhikilia, na kwanza nawaonyesha malighafi ambazo zitatumika. Hiyo niliyoshikilia ni caustic ambayo iko katika mfumo wa chenga chenga ambao ndio tumetengeneza caustic solution kama ambavyo mnaiona hapo kwenye hicho chombo. Namna ya kutengeneza caustic solution nilikwishaelezea kwenye video fulani huko nyuma wakati naonyesha namna ya kutengeneza sabuni ya multipurpose. So unaweza ukaicheki hiyo video. Hapo pia kuna soda ash, halafu kuna Cap B, kuna CDE na pia kuna mafuta. Nimetumia mafuta ya mise. Hiyo inaonyesha sasa hivi ni Cap B. Niliyoonyesha awali ni CDE. Tuna mafuta, tumetumia mafuta lita 2 ya mise, lakini nina perfume za aina mbili ambazo nitazitumia kwenye hii sabuni siku ya leo. Nina vitendea kazi vya kwa ajili ya kunisaidia kukoroga sabuni na kutengeneza sabuni. Nina gloves hizo ngumu, wapi utazipata? Ni kwenye maduka ya ujenzi. Ni muhimu sana sababu caustic ni malighafi ambayo ni kali. Kwa hiyo muhimu uvae gloves ngumu, sio gloves laini kwa wakati unashughulika nayo. Lakini nina mwiko wa kukorogea, nina kichujio hapo. I think nimesha mention kwamba tutatumia pia soda ash. Kwa hiyo hizo ndo malighafi ambazo nitazitumia katika utengenezaji wa sabuni ya kipande. Sasa tutakachoanza nacho, kwanza mafuta hayo unatakiwa uyapashe moto kidogo. Ukiyapasha moto kidogo yasiwe makali. Ukiyashika yawe temperature yake au umoto wake uwe ni sawasawa na joto la mwilini. Kwa hiyo iwe tuseme centigrade 38, 39 hapo ndio mafuta yanatakiwa yawe kiwango hicho. Sasa hayo mafuta nayawekea CDE kwanza. Ndio kitu cha kwanza nachochanganya katika mafuta. Naweka CDE, na leo nimesema natumia mafuta ya mise ya lita 2. Kwa hiyo formula katika utengenezaji wa sabuni ni kwamba kiwango cha mafuta nusu yake ndio kiwango cha lita za caustic soda solution. Kwa hiyo hapa nimetumia lita 2 za mafuta. Nitatumia caustic solution lita 1. Ningetumia lita 3 za mafuta, caustic solution ingekuwa ni lita 1.5. Ningetumia lita 4 za mafuta, caustic solution ingekuwa ni lita 2. Haya, naamini mnanielewa wapendwa wangu. Sasa hapo kwenye tumeshaweka CDE kwenye mafuta, tumekoroga tu vizuri, tunaweka soda ash katika caustic solution. Soda ash formula ni kwamba kama nimetumia mafuta lita 2, soda ash nitaweka vijiko 2. Kwa hiyo kila lita ya mafuta inakwenda na kijiko kimoja cha soda ash. Hapo nachanganya haraka kwa sababu hii soda ash haitakiwi uikoroge kwenye caustic solution afu ikae muda mrefu, inapunguza nguvu ya ile caustic kuweza kuwa na nguvu yake kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo nakoroga hapo hapo na kuichanganya kwenye mafuta. So unapotengeneza sabuni mpendwa wangu, inabidi uwe very very fast katika kufanya kazi zako. Kwa sababu hii sabuni baada ya kuchanganya tu caustic na mafuta, tayari utaona inaanza kuganda kwa haraka sana, ambapo itabidi umalize procedure zingine zote mapema na uweze kuweka katika vyombo. Mimi kama utafuatilia hii video mpaka mwisho, utagundua kwamba sabuni yangu ilikuwa nzito zaidi kidogo mpaka wakati naweka kwenye molds. Na hiyo ni kwa sababu nilikuwa mwenyewe, sikuwa na msaidizi, kwa hiyo sikuweza kufanya vitu kwa haraka zaidi. Hapo ulichoona nimeweka ni Cap B. Kwa hiyo Cap B unaiweka baada ya kuwa umechanganya mafuta na caustic solution. Na siku zote caustic solution ndiyo uimiminie katika mafuta na sio mafuta kwenda kwenye caustic solution.
Tumeelewana hapo wapendwa? Kwa hiyo koroga kwa haraka. Hapo nimeweka hiyo Cup B kama nilivyosema, na sasa naanza kuweka perfume. Nimechanganya perfume za aina mbili. Nilitumia perfume ya Dove na nilitumia perfume ya Rose 2 ili kupata tu uniqueness ya harufu. Sababu ukiweka Dove peke yake inajulikana, ukiweka Rose 2 peke yake inajulikana. Kwa kupata uniqueness nyingine inabidi uchanganye. Kwa hiyo koroga hapo kwa haraka kama hivyo unavyoniona. Fuatisha hizi procedure mpendwa wangu, sabuni yako itatokea vizuri tu. Yaani hiki ninachowaonyesha ndicho ambacho mimi nafanya. Na hii ni njia moja tu ya kutengeneza sabuni za vipande. Nitawaonyesha na njia nyingine wakati mwingine. So tumeanza na hii kwanza. Leo nitatumia pia rangi kwenye sabuni, although most of the times mimi huwa situmii rangi hasa kwenye sabuni za uso. Huwa naziacha zibaki tu na vile additives natural ambazo huwa naziweka. Lakini kwa hii, kwa sababu ilikuwa ni kwa purpose ya kuwaonyesha na inaweza ikatumika kwa kuogea, ndio maana pia nimeweka perfume na ninaweka na rangi. Nimetumia rangi ya orange na nimeiweka kwa kidogo kwa sababu sikutaka ikolee sana. Ukitaka ikolee zaidi utaweka nyingi. Kwa hiyo hapo napambana kukoroga haraka haraka kuhakikisha kwamba sabuni yangu hainigandii kabla sijaimimina katika molds. Sasa nasema kwamba hii ni njia moja ya utengenezaji wa sabuni ya kipande ambayo matokeo yake ndio haya unayoyaona. Lakini iko njia nyingine ambayo nitakuja kuwaonyesha wakati mwingine, ambayo yenyewe hautahitaji kuhangaika sana kuwa na uharaka, yani ile uji wake haugandi kwa haraka sana kama hii procedure ninayowaonyesha leo. So baada ya kuweka hivyo vitu vyote na kuchanganya vizuri, ndo hapo napambana sasa kuweka katika vyombo vya kugandishia sabuni yangu. Kama hivyo mnavyoona uji tayari ushaanza kuganda hapo na unaenda kwa kasi. Kwa hiyo nafanya haraka haraka ili kuhakikisha kwamba sabuni inaingia kwenye molds hizo na kwamba haigandi kiasi cha kushindwa hata kuiweka kwenye molds. Hizi molds zinapatikana kwenye wauzaji wa vifungashio au wauzaji pia wa malighafi hizi za kutengenezea sabuni huwa wanakuwa nazo. Mimi nilichagua kununua hizi ngumu ambazo ni durable, zinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo naweka kwa staili hiyo. Hakikisha unasawazisha, na kuna procedure nyingine ambayo nafikiri sikuionyesha kwenye kamera. Uhakikishe baada ya kuweka hivyo umesawazisha. Ushike hicho kimoldi ukigongeshe gongeshe hapo kwenye meza au kwenye sehemu ambayo unafanyia kazi, ili kama kuna sehemu zozote huko ndani ambazo ziliacha nafasi nafasi ziweze kujijaza vizuri na sabuni yako isiwe ina nafasi kwa ndani. Make sure unachota sabuni yote vizuri ili usije ukatupa sabuni. So hii nimeiacha kwa muda wa masaa 24, actually masaa 12. Kwa hiyo hapa ni baada ya masaa 12 na unaona namna ya utoaji wa sabuni kwenye molds inakuwa ni rahisi tu. Hatuna smooth surface hapo nje, hapo juu, kwa sababu tayari uji wetu ulikuwa umekuwa mzito sana. Kwa hiyo ndio maana unaona surface ya juu iko rafu hivyo, lakini tutazikata sabuni na zitatoka vizuri tu kama ambavyo nitaendelea kuwaonyesha huko mbele ya safari. Watu wengi hawapendi kutengeneza sabuni za vipande kwa sababu hawataki kudili na caustic, kwa sababu ya ule ukali wa caustic na nini. Lakini kama umevaa gloves ngumu, hakuna ugumu wowote wa kudili na caustic. Yaani unachotakiwa tu ni kufata ule utaratibu wa kudili na caustic kwa kuvaa maski, kwa kuvaa gloves ngumu,
Na uhakikishe kwamba unajilinda tu kama ambavyo unapaswa kujilinda unapokuwa unashughulika na kemikali za aina mbalimbali katika utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo make sure unafanya hivyo. So jamani, msianze kunipopoa, sijui ndio Kiswahili sahihi. Yaani mwalimu unatumia hilo likisu lako likubwa kukatia sabuni, my friend. Nawaonyesha namna ambavyo hata kama hujapata mashine ya kukatia sabuni unaweza ukakata sabuni kama hivyo mimi ninavyofanya. Watu wengi tunapenda sana mpaka tuwe na mavitu makubwa makubwa ambayo kwa sasa hivi hatujaweza kuyamudu kuyagharamikia.
ili ndo tuweze kufanya kazi zetu. Kwa mimi nimechagua, si kwamba sina mashine ya kukatia, nimechagua kuwaonyesha kwamba inawezekana hata kukata sabuni kwa kutumia kisu ukifatisha hii namna ninayoonyesha. Next time nitawaonyesha nitakapokuwa natengeneza sabuni nyingi zaidi na kwa kutumia mold ambayo ni kubwa zaidi, jinsi ambavyo huwa natengeneza miche kwa kutumia vibao na jinsi ambavyo nakatakata vipande. So hapa mimi nafanya tu kiukweli makadirio ya macho kama hivyo, lakini unapaswa kwenda kwa vipimo. Ukiwa na kitu cha kukatia ambacho ni special kinakuwa kina vipimo. Lakini pia unaweza ukaamua ukatumia rula, ukapima hapo, ukagawanya kwamba vipande vitano ambavyo nataka vitoke katika hili pande kubwa, nataka viwe na unagawanya sentimita zote, gawanya kwa 5, utapata kila kipande kinapaswa kuwa na sentimita ngapi. Lazima tupambane kujitahidi kufanya kazi kwa kile tulicho nacho.
Kwa hiyo mpendwa wangu, usije ukashindwa kuanza kufanya kitu kwa sababu unajilimiti sana katika kuona kwamba ni lazima niwe na hiki, niwe na hiki ndo niweze kufanikiwa. Kwanza hizi sabuni tunazozitengeneza zinaitwa handmade soap. Kwa hiyo hata kama kuna imperfections za namna fulani, yani zinakuwa haziko perfect, Kiswahili chake sisi tutasemaje, haziko bora sana katika ukataji kama ambavyo mashine ingekata, bado ni handmade soap, kwa hiyo inakubalika. Kwa hiyo usishindwe kuanza kufanya biashara yako kwa sababu unasema mpaka niwe na mashine ambayo inafyatua miche na inakatakata vipande ndio niweze kuanza. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuwaonyesha kwa staili hii. So watu wengi ninapopost hizi video za tutorials za utengenezaji wa sabuni huwa wanaulizia kuhusiana na vitabu. Kama nina kitabu ambacho kinaelekeza, niwaambie tu wapendwa wangu kitabu kitakuwa available hivi karibuni. Kwa hiyo mkae tayari kwa kujipatia kitabu hicho. Kitakuwa kinafundisha bidhaa nyingi kiasi kwamba hata hapa unapojifunza kwenye video hapa YouTube, unaweza baada ya hapo ukarifaa baadaye tena kwenye kitabu vipimo na majina ya hizi malighafi. Wengi huwa wananiuliza majina, japo hapa nataja, lakini mtu anataka aandikiwe ili anapokwenda kwenye duka la malighafi aweze kuonyesha tu kwamba hivi ndio ninavyovihitaji. Kwa hiyo unavyotamka na kuandika inakuwa ni ngumu mtu kuandika kwa mimi tu kutamka hapa kwenye video. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa hiki kitabu na mimi nawaandalia kitakamilika very soon. Nitaomba muendelee kunisupport kwa kukinunua na kujifunza pamoja na mimi kwa njia ya kitabu kama ambavyo tunajifunza pamoja hapa YouTube. So leo mimi nimetengeneza design ya hivi visabuni vidogo ambavyo vinaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali. Hata kwenye mahoteli, kuna hoteli zingine ambazo zinapenda sabuni za size ya namna hii, unaweza ukaamua kutumia nyumbani kwako. So hizi sabuni utahitaji uzianike kama hivi ama uziweke katika sehemu ambayo yani umeshazikatakata, and then kabla ya kuzipack mimi ningeshauri usubiri hata wiki moja ili ile caustic iweze kuwa imekauka vizuri na isiweze kuwa na athari kwa mtumiaji. Uiache sabuni ikauke vizuri, unaipanga kama hivyo, ama kama una surface nyingine unaweza ukaipanga sabuni yako ili mradi iweze kukauka, iweze kukauka vizuri, hata iweze kufaa kwa matumizi kwa mtu atakaye kwenda kuitumia. Na shauri wiki moja. So process nyingine nitakayowaonyesha ya utengenezaji wa sabuni, itahitaji hiyo sabuni uifanyie curing, wanaita wazungu, uianike au uiweke bila kutumia kwa muda wa wiki moja, wa mwezi mmoja na nusu. Mwezi mmoja na nusu. Lakini kwa njia hii niliyowaonyesha unaweza ukaitumia baada ya wiki moja na isiwe na madhara wala matatizo ya aina yoyote. Ila hiyo njia nyingine ni lazima uiweke sabuni ikae kwa muda mrefu ili ile caustic iweze kukauka vizuri. Na ndio maana hata kama hii huwa inakuwa rahisi sana
Kuganda ule uji, lakini tunaiprefer hii kwa sababu kwa ndani ya muda mfupi unaweza kuwa umeanza kuitumia. So kama huja subscribe, please subscribe na tutaonana tena katika video inayofuata. Thank you so much kwa kutazama mpaka hapa mwishoni.